Wengi wanatamani kujua kwa nini Rigathi Gachagua hakuhudhuria state funeral ya Raila Odinga ambayo iliandaliwa Nyayo Stadium. Lakini pia kwa upande wangu nitakuelezea kwa nini ingekuwa vizuri Rigathi Gachagua angeenda au angehudhuria state funeral ya Raila Odinga. Kwa upande wangu naamini mazuri yangekuwa mengi kuliko mabaya, lakini mwisho wa siku Rigathi Gachagua ni mtu mzima, ni mtu ambaye pia amekaa kwa siasa kwa muda wa kutosha na ana sababu zake za kutohudhuria state funeral ya Raila Odinga. Nitaanza na kwa nini Rigathi Gachagua hakuhudhuria state funeral ya Raila Odinga Nyayo Stadium, lakini kabla ya hiyo, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana, na a very big shout out kwa wewe ambaye tayari umelike. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, mgeni ambaye tumekutana for the first time na umesubscribe, asante sana. Lakini kwa wale ambao waga wana share, tupatane mwisho wa video. Kitu cha kwanza ambacho nataka niweke wazi ni kwamba there was no official statement kutoka kwa Rigathi Gachagua ama team Rigathi Gachagua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mtu asikudanganye kwamba kuna labda taarifa fulani ambayo ilitolewa kutoka kwenye camp lake Rigathi Gachagua. But number two, we all understand, we all know kwamba there is political rivalry with Raila Odinga. Unajua Rigathi na Raila hawajakuwa wakipatana, then kwa siasa hii ni kawaida ya kwangu mimi sidhani kama ni kitu ambacho kinatakiwa kuchangia au kumfanya Rigathi Gachagua asihudhurie event kama hii hapa, kwa sababu wewe unataka kuniambia wote ambao walihudhuria wako na mahusiano mazuri na Raila? Mtu kama Kalonzo si wamekaa hapa wametofautiana vitu vingi sana. Kalonzo tumemwona mara nyingi sana anamzungumzia Raila Odinga, lakini mwisho siku naye akaacha shughuli zake, alikuwa Marekani huko, akachukua mwewe fasta fasta akaingia Kenya. Leo alikuwa kwa event and kwa Rigathi Gachagua mimi naweza nikakwambia alifanya blanda kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia 2022 general elections mambo yalikuwaga mengi sana and Rigathi I think kama kuna sehemu ambapo waga mimi nahisi Rigathi ana fail ni hapo kwa kuchukulia vitu personal. Sometimes Rigathi anachukulia vitu personal sana, yani ni mtu ambaye yani mkitofautiana inafika point mnaanza kubadilishana maneno mpaka zinakuwa personal. Yani kuna mambo mengine ambayo anazungumza mpaka unashangaa, sasa hapo Riggy G, hiyo unasema kwa sababu gani eh? Hiyo unasema kwa sababu gani? Yeah, so relationship yao politically imekuwa tense and hii labda inaweza ikawa pia ilichangia Riggy G kutoenda pale, lakini pia kitu cha tatu ambacho na wasiwasi nayo au na shuku hapa ni avoiding political hypocrisy allegations. Unajua watu wakimuona anaenda afu na hivyo ambavyo yeye amekuwa akizungumza automatic tu inge tokea kwamba wewe unajifanya wewe, mbona unakuja wakati amefariki sio na nini, yani vitu kama hivyo. Najua Rigathi Gachagua hakutaka kuonekana mtu ambaye anajifanya. Kwa hiyo yani yeye alichokifanya ni kumaintain ile utofauti ambao upo kati yake na Raila Odinga. Yeah, lakini pia kitu kingine labda protocol or possible protocol or invitation issues, but I don't think kama hii ilimzuia kwa sababu hii ilikuwa ni siku ya kama Wakenya wote and I don't see any problem Rigathi Gachagua kuenda. I don't think kama angekataliwa kukaa or kama angezuiliwa kukaa. I don't think angeenda, angepata nafasi. At the end of the day ni former deputy president, sio mtu mdogo. Yani hata Wakenya wote sidhani kama kuna mtu alizuiliwa kuingia. So I don't think kama labda hata protocol. Sometimes unaweza kusema ah, bwana mimi sikuitwa. Sasa kuna vitu vingine bwana usubiri, huwezi ukasubiri au ukasubiria bwana wewe uitwe. Sasa kwa nini uitwe kitu kama hiki hapa? Yeye alitakiwa tu kuhudhuria then mambo yaenda vizuri. Lakini pia najua apart from Raila kuna Ruto. But again Raila alikuwa ni mtu ambaye I mean, Raila anaga shida by the way. Anyway, hata nasahau ni kama Raila bado yupo, ndio maana nasema Raila hana shida na yeye. Baba amekufa, hata hizi hata akajua ni nini kilikuwa kinafanyika pale. But na feel apart from yeye kuwa na shida na Raila ambaye sasa hata hakuwa na noma na yeye sasa hivi tunavyozungumza, na sidhani kama shaikuwa na noma na yeye na sidhani kama anaweza akakataa hata wasikae pamoja kama baba angekuwa anapumua bado. Kulikuwa na watu kama Ruto na Kenya Kwanza na timu nzima hiyo, so I don't know the reason why labda pia alikuwa anaogopa Ruto kwa leo, kwa sababu I don't think kama Ruto angeongelea siasa or labda hata angemshambulia, yani sidhani kama kungetokea mashambulizi yoyote. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu pia nadhani anakuwa uncomfortable kidogo, sehemu ambapo William ameenda na nini na vitu kama hivyo, labda pia angepewa nafasi ya kuongea ingekuwa Watu waanze ku ongea ongea mingi, labda hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo at some point pia aliona it was not necessary yeye kukaa pale, umenipata? Lakini kitu kimoja ambacho mimi nina uhakika nacho ni kwamba hakukuwa na shida yoyote hata angeenda, yani hata sio lazima aongee na nini na vitu. Kuna kipicha fulani kinatengenezwa na nitakupa huko kwa ingekuwaje, yani advantages za Rigathi Gachagua kuhudhuria event kama hii zingekuwa kama gani. No, we can't talk about personal and scheduling reasons, sorry, ambazo pia ni unconfirmed. Hakuwa na shughuli nyingine, and hata kama hivyo angekuwa na shughuli nyingine, ilikuwa ni siku kubwa sana, siku ya mwisho angehudhuria tu. I don't think kama kuna kitu kilikuwa kimemkamata sana au kimemkaba sana mpaka ikakata ile program yake labda kuja huku, I don't think. But Wakenya na mitandao ya kijamii, sema backlash from Kenyans and media, I think ingekuwa topic kubwa sana, but again hiyo topic kubwa ndio ingemsaidia. Ah, kumbe Rigathi anaga noma. Ah, kumbe Rigathi angehudhuria tu. Yani mimi kwa upande wangu bado naamini Rigathi Gachagua angehudhuria hata mazishi ya Bondo angeenda. But anaogopa labda. Na sasa hivi hata kwanza si naona nadhani amekuwa opposition, watu si ndo walikuwa pale na nyinyi wenyewe, Ruto mwenyewe alikuwa anakataliwa pale, umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama angekuwa on the wrong side. Mimi kama ningekuwa kama mwanasiasa, mimi hata siwezi jali ni nani anaenda, so long as watu wananielewa, wananikubali, naweza nikafika pale na mambo yakaenda vizuri. Ah, chap chap tu, mbona nisiende sasa? Nitaenda tu nisikilize watu wanasemaje, hata sio lazima niongee. Mi hata sijui, hata namwangalia hivi nashangaa, hata kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Rigathi itakuwa ni mara ya kwanza anazungumziwa kwa sababu alienda Nyayo? Hapana, no, anaenda tu anazungumziwa, lakini all in all yeye anajua vizuri kabisa mi kuhudhuria event kama hii hapa, kitu cha kwanza nitakuelezea, usikuwe na wasiwasi. Anyways, before niendelee, nakukumbusha tena mtazamaji wangu, kindly subscribe kama bado hauja subscribe. A very big shout out kwa kila mtu ambaye kila siku tunakaa naye pamoja kupitia ulimwengu wa siasa. Tuendelee hivyo hivyo. But again, kama hauja like the video, kindly like, utakuwa support sana, and a very big shout out kwa kila mtu ambaye tayari amesha like. Kwa wale wa kushare, tupatane huko mwisho wa video. I want to explain pia sasa, hii inabidi uwe makini sana. Rigathi Gachagua kama angehudhuria state funeral ya Raila, kitu cha kwanza angedemonstrate national unity. Umenipata eh? Yaani ile national unity. Sio wakati wa siasa sasa hivi, sio wakati wa vita, sio wakati wa uadui, sio wakati wa kuangalia nani anakuelewa nani hakuelewi. Tumekuja pamoja, tumepoteza kiongozi wa taifa. Umenipata eh? Huyu ni kiongozi wa taifa. Shida iko wapi? Akihudhuria, yani umoja, umoja, yani his presence will show that Kenya's leaders can rise above political differences during moments of national mourning. Umenielewa? Yani ingeonyesha like hiyo ni solidarity. Hakuna mambo ya nini, yani hiyo solidarity across political divides. Yani hata sisi kutoka huko tunaweza kutofautiana kisiasa, lakini at the end of the day kuna vitu vingine lazima tuviweke wapi? Tuviweke kando. Lakini yeye kukosa kukuja inaonyesha kwa jamaa yuko serious, kumbe yuko serious na swala lake la ugomvi na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye hata sasa hivi tena hayupo. Shida iko wapi baba? Ungeenda tu, mambo yangeenda vizuri sana. Number two, ingeonyesha maturity and statesmanship. Mimi nimeonaga events nyingi. Kuna wakati Raila ashai kuenda Mount Kenya, ilikuwa ni mazishi. Ah, watu walikuwa wanajua baba hawezi kuenda, hawezi. Kipindi hiko bwana, watu tulikuwa tunafanya, watu walikuwa wanafanya maandamano sana. Sio ilikuwa ni mazishi ya nani? Ilikuwa ni mazishi fulani hapo. Baba alienda. Ah, nakwambia yani ilikuwa ni mashambulizi. Yani Rigathi alikuwa anashambulia baba mpaka anashangaa. Rigathi, kwani what's happening? What's wrong with you? Alimshambulia yani pale mpaka jamaa inakuwa serious, inakuwa personal na nini na nini. And I was like, sio vitu vya kuchukulia. Sometimes kuna sehemu sio uadui unapewa nafasi za mbele mbele, yani ikifika ni sehemu kama zile unaenda tu, unaenda mambo yanakuwa vizuri. Angeonyesha yani maturity fulani and statesmanship. Attending the funeral of a political opponent will reflect maturity, respect and political decency. Hiyo I'm telling you. Lakini pia nimemwona kama just a partisan leader. Hajanipa hiyo image ya statesman. Kuwa statesman lazima uvuke mipaka. Yani hapa bwana, mimi najua watu hawawezi wakanielewa, lakini mi naenda. Kuna story niliona ya baba, mnakumbuka baba akienda, baba shai kuenda, kuna event ilikuwa inafanyika KICC and marais walikuwa wengi, imepata kama baba tayari ashaonyeshaga nia ya kutafuta ile nafasi ya AU, then ma presidents walikuwa wanakuja. Sema baba na ujasiri wake wote alipambana na mpaka dakika za mwisho Rigathi anashangaa, huyu mzee amefikaje hapa huyu? Mnakumbuka hiyo wakati baba alihudhuria tena, kwanza akakaa mbele, akapanga akakaa mbele pale, yaani watu hawamtaki, amekuwa anafanya maandamano, yani serikali haimtaki, lakini all of a sudden baba ashafika pap, watu wanashangaa, mzee amefikaje hapo? Lazima kuna vitu lazima urisk, yani unaenda, yani wewe unaenda tu, yani usikue ni mtu ambaye upo upo tu. Number 3, angeearn public respect. Kuna vitu vingine ukifanya unaonekana kabisa bas Riggy G umefanya vizuri. Yani, tunahitaji aina ya viongozi kama wewe, unaelewa? Yani watu wanakupea heshima kabisa, yani wanakuangalia wanasema wow, huyu siasa ameweka kando hapa, sasa vitu viko serious, amekuja huyu ni jamaa mzee wake ambaye najua ni mzee amepoteza maisha yake, sawa, naenda mimi na nakaa kwenye pale pale podium pale ambapo watu wamekaa, anasikiliza kinachoendelea, na kama nikipata nafasi naongea pia, nikiwezekana naweza nikatamani hata kuongea pale, umeelewa? Yeah, unaenda unakuwa na ujasiri, unafika pale, yani mambo yanakuwa ndio hivyo. Lakini sasa wewe hujaenda, sasa hujaenda kwa sababu gani? Utaanza kuelezea watu no, kwani unaogopa nini? Hakuna mtu ambaye angempiga. Watu wangeshtukia tu ashakaa. Hey, kumbe Rigathi ameenda. Kwanza ingekuwa topic kubwa. Topic kubwa kabisa watu wanamuongelea, lakini yeye kukosa kuenda. Yeye kukosa kuenda. Hey, acha nikupe story. Unajua huko kwetu nyumbani sisi mtu unaweza ukawa unafanyia vitu, unafanyia vitu, lakini sasa mtu amefariki ukose kwenda. Ai, inaonekana vibaya. Unaona wewe mtu kumbe mtu mbaya huyu. Mbona hajaenda? Sasa mtu anaweza kaa anasema WJ, sasa lazima mtu akifariki watu wakuje. Au sasa mtu asipokuja matanga inaonekana vibaya. Trust me, kuna watu wanachukuliaga hivyo vitu serious. Haja kwako kuja hata kwa mazishi ile ni I mean, ni Raila alafu last respect. Hajakuja kwa sababu gani? Unaona mambo kama haya mtazamaji wangu sio poa kabisa. Lakini pia inge naweza nikasema inge improve legacy yake. You know, moments like these are remembered in history. Yani, you know, alafu baba sio mtu mdogo. Yani baba ni mtu ambaye historia inamdai vitu vingi sana. Yani historia ina mambo yake mengi. Yani sio kumdai, lakini ina majina, ina vitu vyake vya yani vya sui zama gani mpaka leo hii. Yani bado historia, yani vitu vinaandikwa andikwa tu. Watu watamkumbuka. Ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria mazishi ya Raila na kwa kipindi kile bwana hawako wanaelewana, hawako wanapatana vizuri. Sio kama unanielewa vitu kama hivyo. So Rigathi kidogo hapo, mimi naweza nikasema hajacheza yani game yake vizuri na itampea shida sana. Kwa upande wangu mimi nasema labda hata siku za usoni, sababu hata kuna siku zingine ataenda huko aanze kuwaonyesha kwamba ndo sasa unafiki wa hali ya juu. Yani kama yeye anaweza akaenda Nyanza siku nyingine na kusema sijui baba sijui nini nini, watu wanaona kama mbona kama mnafiki tu yani wewe unajifanya. Yani haupo real. Yani kama unachukia mtu unachukia yani, but Rigathi anatakiwa kulearn. Rigathi anatakiwa kulearn. Pole pole tu anatakiwa kulearn. Kujifunza ni kitu cha maana sana. Sometimes avoid hata kuongea ongea vitu vingine yani. Kuwa smart sana kwenye maongezi yako. Hasa unajuzi anasema hizo stories za bakteria, kuna watu wakimuona wanaona kabisa huyu tunafaa tumpige tu hapa atoke mbio kwa sababu ya kuongea kwake. Kuna muda hufai kuongea tu vitu eti kwa sababu saa mic ipo unaongea au watu wako hapo wanataka kuwafurahisha. Hapana. Kuwa makini sana na unachosema. Yaani wewe unaweza ukasema bwana huyu atakufa, huyu hawezi toboa. Kesho asubuhi anakufa ndugu. Utasema nini sasa? Utasema nini? Labda wewe ulikuwa unataka kufurahisha watu. Itakuwaje hapo? Itakuwa ni kitu kingine tofauti. So naweza nikasema yeye kwa pale ingekuwa ni kitu positive sana kiukweli. And hakuna mtu ambaye angesema eti huyu amehudhuria kwa sababu gani? No, angeenda. I don't know kwa nini alikuwa anaogopa. Lakini pia namba 5 naweza nikazungumzia inge soften political tensions.
Sasa hivi mambo ni mengi sana. You know, there is this part that Rigathi Gachagua ni mtu ambaye hajakuwa akipenda familia ya kina baba, amemkataga sana baba Mount Kenya, amemwongelelea vibaya, mtego nini nini, yani hizo tension bado zipo. Yani inge soften political tensions and his presence could help calm political temperatures and foster a spirit of reconciliation, especially with Raila supporters. Mimi niko, huu ni baba, nimekuja. Ndio aliweka kwenye mitandao ya kijamii, alipost, but it will even create space for future cross-party dialogue. Yeah, unaangalia unasema "Ah, hana noma hivyo." Umeelewa? Sijui unapata hiyo point. Rigathi hana noma hivyo na familia ya kina Raila. Hana noma hivyo, alifika, alienda. Umenipata eh? Alienda. But I've seen people talking about it hawa eti walimuimpeach Gachagua, kwa hiyo ndo maana Gachagua hajaenda, and I'm like, really? Mko serious? Mnataka kuniambia nyie hamkupenda kabisa? Okay, yani mnaleta stories za impeachment kwa kitu kama hiki? Hamjafanya vizuri. Kwanza wale ambao wanajaribu kuuza hiyo point, hiyo point jamani, toeni yani. Sidhani kama hata inaingiana. Yeah. Lakini I think hii nishazungumzia, si ndio? Build bridges for future alliance. Ah, as in watu wanaweza wakiona hivyo wanasema kuna shida. Huu ni mtu ambaye anaheshima, watu wanaweza wakakaa pamoja, watu wakaongea. But again promotes national healing. And sasa hivi bwana, tupo kwenye hali ya tupo kwenye hali fulani hivi ya huzuni huzuni ya mambo hayapo kama kawaida. Yani ukikaa chini ukifikiria Raila hayupo, you can imagine Raila hayupo. Yani wewe kaa chini fikiria Raila hayupo, yani kuna namna unaguswa tu. So yeye uwepo wake pale ungesaidia pia kuona tuko pamoja kwa hili hapa, know that na sisi tuko vizuri tunafurahia na nini. Hapana, tupo pamoja kabisa kwenye swala hili ambalo limetokea. And kama familia moja sasa, kama Wakenya hii sasa, kama familia moja kubwa tumekuja sehemu moja, haimaanishi bwana utofauti wetu utafanya tusipeane kabisa heshima ziwe za mwisho. And mimi naamini kila kitu kingekaa vizuri. Sasa yeye kukosa kwenda kwake, haya, kesho mazishi. Sasa mazishi kuna ile private kabisa itakuwa inafanyika nyumbani kwake baba, kwa sababu ya idadi itakuwa kubwa. But again kuko Jaramogi ndo kutakuwa na hiyo event. Yani sasa mazishi yenyewe, kwa sababu watu najua watakuwa wengi, kwa hiyo wametafuta uwanja. Then huko nyumbani ambapo ora ambako atakuwa anawekwa sasa chini chini, ndo kuna space imetengenezewa au ametengenezewa viongozi, and sio kitu kibaya. E, naamini angeenda hata pale ingekuwa rahisi sana. Ya, yani you can imagine ile kiconvoy kimefika hivi unamuona ndio huyo Gachagua amefika, wow. Angeenda tu, sio lazima itia hizi sio vitu vya kuinvite. Don't expect Mama Ida kumpigia simu. E, nina jambo langu njoo. Ah, saa vipi? Si ni kitu ambacho unaona unapewa tu invitation kama ni kitu ambacho hakijulikani, sio kitu cha kitaifa. Hiki ni kitu cha kitaifa. Yaani mazishi inaweza ikawa ni akina Ida, mama, akina Winnie, akina nani, sawa, ni kitu chao ndo kimewagusa sana, niseme hivyo, lakini ni kitu cha taifa. Huyu baba amekuwa ni kiongozi ambaye watu wengi bwana tumekuwa tukimfuatilia, tumemtambua, ni mtu wetu, ni mzee wetu yule mzee fulani hivi wa boma, mzee wa taifa, mzee wa taifa ambaye pia tumepitia pitia mambo moja mbili tatu na ametuonyesha pia njia zingine moja mbili tatu. So mimi kitu kimoja ambacho naweza nikasema ni kwamba Rigathi Gachagua hapa amenifail and inabidi apige hesabu. I don't know timu yake mbona ilimuadvise hivyo, sio alikuwa anafikiria anaweza akapigwa mawe, hakuwa anaogopa yani kuwa heckled na hata angeongea yani. So kama Kalonzo ndo hajaongea sasa, yeye angeongea kweli, ingekuwa ni noma sana mtazamaji wangu. So mambo ni kama hayo, tunasubiri kesho tuone mambo yatakuwaje. Najua wengi wengi sana watazunguka. I don't know kama nani, karibu niseme Magufuli atakuja jamani. Magufuli hayupo. Kina Samia I'm sure atakuja. Samia atakuja. Ukiachana na Samia nani tena atakuja? Museveni hawezi kosa kuja, atakuja. Marais tofauti tofauti najua watakam, watakuja, they'll come. And najua itakuwa ni moment ambayo Afrika Mashariki itakuwa imejumuika sehemu moja. By then na expect sana marais wa Afrika Mashariki kuja kwa sababu huyu sio mtu mdogo hivyo yani, ehe, sio mtu mdogo and nina uhakika mambo yataenda vizuri sana. Kwa hiyo niachie hapo maoni yako chini Kwenye sehemu ya comments, niambie kwa upande wako unahisi kwa nini Rigathi Gachagua hakuenda, na unadhani kesho ataenda mazishi, na kama hataenda mazishi unadhani ni kwa nini? Kwa upande wako unahisi kama akienda itakuwa vizuri au ndo abaki hivyo hivyo ambavyo ame maintain? Kila mtu ana maoni yake na unaweza ukanipea maoni yangu yako, though yeye kama Rigathi Gachagua anaweza kawa na sababu zake, but again, all in all, there was nothing wrong by Rigathi Gachagua attending that Raila Odinga's state funeral at Nyayo Stadium. Anyway, acha ni sign out. Wale wa kushare tumekutana tena, hakikisha una share, utakuwa umenisupport sana. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.